Usisahau kusubscribe channel yetu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza alotujalia heri na uzima kufika hapa katika hii press. Maandalizi yetu kwa kweli, kwa upande wa sisi walimu tumeplay part yetu vizuri, wachezaji wamepokea maelekezo yetu, viongozi wameplay part yao vizuri, timu iko vizuri kabisa katika utimamu wa kuelewa kwamba tuna mahitaji sana na matokeo katika mechi ya kesho. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tunategemea kufanya vizuri kesho. Zaidi zaidi naweza nikasema kwamba nawaomba wapenzi wetu wa Dodoma, mashabiki wetu na watu wote ambao wanaitakia mema DFC waje kiwanjani. Upepo mbaya huwa unapita, lakini watu wanakaa wanaangalia matatizo yako wapi. Tunashukuru kwamba vijana tunao wazuri sana na wameahidi kesho wanakwenda kufanya kazi nzuri.
Kama alivyotangulia kuzungumza mwalimu kwamba tumefanya maandalizi kama wiki, lakini naamini kabisa maandalizi ambayo tumeyafanya yanaweza kutupelekea tupate matokeo ya ushindi katika mchezo wa kesho, kwa sababu morali pia wachezaji iko vizuri. Ingawaje tumepoteza mechi iliyopita, lakini naamini kabisa ligi bado, lakini mimi naamini kabisa mwisho wa siku sisi kama wachezaji tuna jukumu la kuifanya timu yetu ili ifanye vizuri na ikae katika position nzuri. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba morali tuliokuwa nayo inatupelekea kesho tuweze kupambana tupate matokeo ya pointi 3. Mwenyezi Mungu akipenda inshallah.
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumesafiri salama kutoka Mbeya kufika Dodoma. Na leo tuko timu yetu ya mwisho kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kifupi tumejiandaa vizuri na maandalizi yako vizuri, wachezaji wetu wako vizuri. Tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, Dodoma timu nzuri, lakini tunaenda kupambana kuhakikisha tunapata point 3 muhimu kwa siku ya kesho. Japo tunajua tunacheza timu nzuri ambayo ipo katika uwanja wake wa nyumbani, na sisi tumetoka zetu Mbeya tumekuja kutafuta pointi. Na tuna kumbukumbu mbaya ya kupoteza mechi zetu miwili ya nyumbani, lakini na imani katika mechi ya kesho tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mungu.
Kikubwa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri na mpaka sasa hivi maandalizi yetu yako poa kabisa kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunajua ni mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa sababu Dodoma wako nyumbani, lakini pia vile vile Dodoma walipoteza mchezo uliopita na sisi wenyewe pia tulipoteza mchezo uliopita. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa sababu tunakutana wote ambao tumepoteza mchezo. Lakini good enough ni kwamba kwa ligi ya safari hii yeyote anakuwa anajiandaa vizuri anaweza kushinda sehemu yoyote, iwe ni nyumbani au ugenini. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuja kupata matokeo mazuri.
Usisahau kusubscribe channel yetu.